Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani, na nikutake radhi tu kwa mwingiliano wa sauti unazozisikia kwa nyuma. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumamosi ni gazeti Mwananchi likipamba na habari kubwa usajili. Hii ndio jeuri ya fedha ligi kuu, ni Simba ikionyesha jeuri ya fedha ligi kuu. Na habari nyingine nasema Singida Mtibwa mechi ya kisasi ni itakayopigwa leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume katika jiji la Arusha kuwania fainali kuwania kombe lile la Azam Sports Federation Cup ikiwa leo ni fainali. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema fainali kombe la shirikisho ni Singida United au Mtibwa. Na habari nyingine nasema Morashid anasema nina changamoto kubwa Simba. Huyo ni Morashid kutoka Prisons ya Mbeya akijiunga na Simba. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zaanza pressure, wagoma kukaa hoteli moja mjini Nakuru, waandaaji wawatenganisha. Na habari nyingine nasema Katari yakaribia kumnasa Zidane. Na habari nyingine nasema CAF yaichunia TFF kuhusu FA. Mkataba wa Spurs wa mbana Pochettino. Na gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba tishio, ikiwa imepambwa na habari picha kubwa pa Simba akiwa anafanya mazoezi. Na habari nyingine nasema fainali kombe la shirikisho Singida United au Mtibwa leo. Na habari nyingine nasema ofa za banda usipime. Man United yapoteza matumaini. Shilole afurahia mwezi mtukufu. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema refa wa Simba versus Yanga kuamua fainali FA Cup. Mashabiki waipigia chapuo Mtibwa Sugar, lakini hatima yao CAF bado kimya. Na habari nyingine nasema Ndayiragije amrithi Minziro KMC FC. Simba Sports Club full mzuka Kenya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wolper ataja sababu Harmonize kumwanika. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Mwanaspoti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 6 2018. Wawa azitega Simba Yanga abakiza saa 24, Mbenini atua Jangwani. Na habari nyingine nasema Mtibwa Singida United versus Mtibwa ndio hivyo tena. Jose Pep Guardiola wavamia wavunja benki, Emil naye yumo, ikiwa hapo kuna Bale na wachezaji wengine hapo akina Ronaldo kwamba nao wanawaniwa. Habari nyingine nasema check issue ya Salamba Morashid ikoje? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Waarabu waitibulia Simba, wameitibulia Simba katika eneo gani? Basi utaweza kufahamu kwa undani pale utakaponunua gazeti lako hili la Mwanaspoti. Na huyu hapa ndio Mbenini ambaye ametoa Yanga na kusajiliwa usiku usiku, na hata msemaji wa Yanga aliweza kuposti tu kipande cha mkono akisaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Upande wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Pochettino chaguo la kwanza kurithi kiti cha Zidane. Pochettino chaguo la kwanza kurithi kiti cha Zidane. Na tetesi za mastaa majuu, dili la kubadilishana Higuain na Morata lilipo wapi? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Championi leo Jumamosi ikipambwa na habari kubwa inasema Yanga yashusha striker usiku, apewa miaka 2, apelekwa Fasta Kenya. Na habari nyingine nasema mzee Kilimali ampa tuzo Okwi. Mkude asema tukimsajili Shishimbi itakuwa safi sana. Striker mpya Simba achota milioni 100. Shiza Kichuya agomea milioni 70 Simba. Waarabu wampandia dau Zidane. Na gazeti mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Waarabu wampandia dau Zidane. Kocha Blanc ghafla aibukia Chelsea. Na habari nyingine nasema beki Porto akaribia kufanya vipimo Man U. Basi hizo ndio kurasa za magazeti ya michezo kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 6 2018. Basi nikutakie Jumamosi njema, lakini usisahau kusubscribe katika chaneli hii kwa habari mbalimbali za michezo na updates mbalimbali za michezo. Asante sana.